Sasa Mzee Mpili, kuna mtu anasema umesema Mzee Mpili amewahi kufanya kazi Bakhresa Group ya. Hebu waambie kwamba anasema umefanya kazi Bakhresa Group.
Nimefanya kazi ndio Bakhresa, nimefanya kazi miaka mingi nimefanya kazi utawala wakati wa Mzee Nyerere nimeanza kufanya kazi.
Miaka ipi? Mm.
Nafikiri wakati utawala wa Mzee Nyerere niko pale.
Mm.
Mimi nimeondoka Azam wakati utawala wa Mzee Ali Hassan Mwinyi ndio nikatoka, lakini hali halisi tumefanya kazi nzuri na tulikuwa tunapiga kazi, sio kama mchezo.
Okay.
Mpaka leo kampuni Mungu kajalia imepanda sana kwa hali ilivyo, kwa uwezo wa Allah. Yule mzee alikuwa anahangaika sana, Mzee Saidi yuko vizuri na mpaka dakika hii kapumzika, wacha aache vijana wafanye kazi, yeye anapumzika.
Na si rafiki yako sana.
Ni sahihi kabisa, kwa sababu Babu Saidi kahangaika, sio masiala ya mkono.
Eh.
Mimi nakwambia, mimi najua mambo mengi.
Mm.
Babu Saidi kajitahidi kuinua kampuni yake, wakati anasema mfanye kazi, kufanya kazi ndio muhimu wa maisha.
Mm. Mm. Mm.
Hivi leo vijana wake, watoto wake, unaona wakawapa vitengo mbalimbali, wanaendelea na kazi vizuri. Mimi naona kampuni inaenda vizuri kwa lilivyo.
Mm. Mm.
Mzee juzi juzi nasikia aliondoka akaenda Uingereza, sijui kama kisharudi, sijajua. Manake nilikwenda kwa nyumba wazi kwenda kumuona, akasema mzee kasafiri.
Kwa Azizi, kwa wazi.
Kwa wazi mzee kasafiri.
Ah.
Kwa lilivyo hivi sasa tunataka twende Jumatatu ndio tutakwenda ofisini kwake, kwa sababu sisi vijana wake wa zamani kuna senti kidogo katuwekea kila mwezi sisi tunachukua kwake,
Ah, kwa mzee kila mwezi tunavuta kwa mzee Bakhresa. Mzee Mpili noma bwana. E bwana, kwa msiomfahamu Mzee Mpili, msichukulie poa.
tunavuta senti senti kidogo tu.
Mzee Mpili alikuwa ni ofisa wa sales na marketing wa Bakhresa Group miaka ya 70 mpaka miaka ya 80. Sio umeelewa?
Sahihi kabisa, sahihi.
Alikuwa anakusanya mapato. Hebu mzee waambie shughuli yako ilikuwa nini Bakhresa Group?
Shughuli yangu mimi nasema tulikuwa katika sehemu zingine mbalimbali tu za uzalishaji, ndio tulikuwa tuko katika sekta hiyo ya kuzalisha mipangilio na mambo za ice cream.
Mm. Mm. Mm.
Manake utaangalia si tulikuwa kama mimi nilikuwa sina section moja, nilikuwa na section mbalimbali, maana nimetoka hapa nimepelekwa hapa.
Mm.
Manake hata kiwanja cha ndege kile pale airport pale mzee kalisha chakula, alikuwa na tinda kubwa wakati wanajenga kiwanja cha ndege pale terminal pale, alikuwa analisha chakula walikuwa wanajenga Wafaransa kile kiwanja cha ndege, yeye ndio alikuwa amechukua contract ya kuwalisha chakula wafanyakazi wanajenga kiwanja.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo mimi mojawapo nilichaguliwa kupeleka chakula airport, nilikuwa nakwenda kule nachukua ndoo za wali ndoo 40, michuzi nyama ndoo 25 28, na kwenda kuwalisha kule.
Mm. Mm. Mm.
Na jamaa yangu mmoja anaitwa Ali yuko Marekani sasa hivi, amechukua uraia Marekani, yuko Marekani ndio anakoishi.
Mm.
Kwa lilivyo tumefanya kazi sana, mzee huyu kahangaika sana mpaka kufikia hatua hii. Mwenyezi Mungu kamruzuku vizuri sana.
Amin.